Akasema kwamba wanawake wote wanaelekea kwa Mr. Uchenna, pia na Anti Awele mama yake na Ifunanya yupo pia. Yejide akashtuka. Em, njoo, umesema Awele yupo hapo kwa mteja wangu Mr. Uchenna? Ndiyo mama. Eh. Oya, Yejide akasema usinitanie, akaondoka naye akaenda huko huko yani. Baadaye tunamwona Yejide. Eh, huyu mama naye kashafika pale naye akaanza kusema kwamba Uchenna ni mteja wangu. Achinananane enempeye maa Uchenna ni mteja wangu, naomba poda hiyo, naomba poda hiyo. Akajipaka ka. Mtizame Awele anavyomwangalia. Neno moja la Yejide ilikuwa ni Uchenna ni mteja wangu, Uchenna ni mteja wangu. Baadaye kidogo wakafika kwa Mr. Uchenna. Sasa utaratibu huko hivi, kila mwanamke aliyoko pale lazima mbebe yule mtoto, na akishambeba yule mtoto kuna maneno atayazungumza. Sasa imefika zamu ya Awele. Awele ile anaenda kumpokea mtoto tu hivi, oya, Yejide akamzuia, ugomvi ukawa sio poa pale. Sasa wakawa wanawaachanisha, Mr. Uchenna ikabidi asimame na kumchukua.